Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, ninaitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea maana ya punyeto, nitaielezea punyeto, lakini ni changamoto ambayo tumekuwa tukiongelea kwa upande wa wanaume, huku tukisahau kwamba pia na wanawake wanafanya punyeto, wanajichua. Na unaweza ukaifahamu kwa punyeto, kujichua. Wengine wamekuwa wazungu zaidi, wanaifahamu kwa masturbation. Sasa hili ni tendo ambalo linafanyika au ni kitendo kinachofanyika kwa jinsia zote, jinsia za kike, jinsia za kiume, lakini pia jinsia ya kike imekuwa ikisaulika likiongelewa zaidi kwenye upande wa jinsia za nini, za kiume. Kwa hiyo kaa hapo, tuende pamoja katika chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza, usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunazituma kila siku. Kwa hiyo sasa, masturbation, kujichua au punyeto inafanyika kwa jinsia zote, kwa wanawake na wanaume. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba punyeto ni nini, kujichua ni nini, masturbation pia ni nini. Hapa tunaongelea ni kitu kimoja, sio vitu tofauti. Kwa hiyo ukiona kujichua, punyeto, masturbation, jielewa kwamba ni kitu kimoja. Sasa nitaelezea maana kwamba kujichua, punyeto ni nini, ambayo inaweza ikafanyika kwa upande wa wanawake na wanaume. Hichi ni kitendo chochote cha kujitomasa wewe mwenyewe kwa kutumia viungo vyako mwenyewe ili kuweza kuamsha hisia za kimapenzi. Hilo ndio inabidi ifahamike kwamba ni maana ya neno punyeto au masturbation, kwamba unajitomasa mwenyewe ili uweze kuamsha hisia za kimapenzi. Au unaweza kusema ni tendo lolote ambalo unalifanya kwa ajili ya kuamsha ashki za via vya uzazi. Unaweza ukawa mwanaume, unaweza ukawa mwanamke. Hiyo ndo maana halisi ya masturbation. Na ndo maana pia kwa baadhi ya watu nadhani sasa hivi natembea sana, kuna baadhi ya vifaa vya maji vya kuogea tunavitumia bafuni. Wengi wamekuwa wakivipiga vita vile vifaa, wanawake wanavitumia sana kwenye kujichua. Wanajichua kwa kutumia vifaa, wanajichua kwa kutumia vidole, wanajichua pia kwenye mito. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanafanya. Kwa hiyo hicho ni kitendo ambacho wewe unafanya mwenyewe binafsi kwa ajili ya kuamsha mapenzi au kuamsha zile hamu ya tendo la nini, la ndoa, ambao wanaume wamekuwa wakifanya kwa kutumia mikono. Ni njia ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu masturbation, punyeto, kujichua ni nini, basi ni hiyo tendo la wewe mwenyewe kutumia vifaa ulivyo navyo kuweza kuamsha ashki za mapenzi. Hiyo ndo maana halisi ya masturbation. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kutufuatilia, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Lakini tumeshaongelea njia ya kuondokana na hii changamoto ya masturbation au punyeto. Tumeongelea faida kwa upande wa kina mama, kwa upande wa kina baba au wanawake na wanaume. Tumeongelea madhara na njia pia za kuweza kuondokana na hii changamoto ya masturbation. Basi kama ni mara ya kwanza, usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibu na Mungu akubariki.